Ayo T ta T mpaka ta. Eh bwana, hawa ni Vodacom. Bado nifanya nizidi kuwa kileleni. Hii sasa hivi ni ile M-Koba. What? M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kijamii inayofaa tukusanye pesa kwenye kiganja chetu kidigitali zaidi.
Inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Umeona vikoba majanga yote ambayo kwa vijumbe wanapata, wao kimbia na hela, wewe vijumbe kwanza, vijumbe wanadai nyinyi. Sasa hao M-Koba Vodacom wamekuja na staili mpya kabisa. Unaweza kuamini? Wanafanya niwe juu na paa. Ngazi ya kwanza, ngazi ya pili. Nia na lengo ni kupaisha sauti iende mbali zaidi kwa Watanzania wote. Sasa swali la leo ni kipi kinauma zaidi? Kuibiwa mke au kuibiwa pesa? Nataka tujue wanazengo, Tanzania tujue.
Mke anauma. Mke sio poa.
Pesa inauma sana kuliko mke.
Inauma hiyo ndugu yangu, siombe ikukute.
Hela ikipotea tunatafuta.
Naumia kuibiwa pesa.
Pesa inatafutwa kila siku.
Yaani hela huyo mke wewe beba tu.
Tatizo pesa unaweza kumpa mtu lakini mke huwezi kumpa.
Unamhudumia afu baadaye mtu aje kukuchukulia hivi kwa wewe, inaniuma sana.
Pesa.
Hapa sasa
Nakwambia pesa.
Na katika kutafuta kwenyewe pesa leo umepata, leo umekosa.
Hata Mungu mwenyewe pale na malaika wake wanaweka pingu yao.
Lakini mke wapo wengi, wanawake wengi.
Ukiwa na pesa nitapata mke mwingine kuliko mke.
Lazima ikuume. Hela mimi nakuua ndugu yangu.
Pointi yake sio ya msingi.
Jambo la mke alifananishwi na kitu chochote.
Pesa ipo tu, muda wote ipo.
Na hata kuna maandiko yamesema hivi.
Takasika nikiibiwa pesa sio mke.
Kwa nini?
Kwa sababu ni ngumu kutafuta.
Hajai kutokea ila kwa mke. Pesa atatafuta.